Dokta, habari yako?
Nzuri, karibu.
Nashukuru. Mara ya pili leo tunakutana tena. Nilifurahishwa na ile interview ambayo tulifanya awali. Kuna vitu vingi sana ambavyo nahitajika Watanzania waweze kufahamu kupitia wewe sasa. Tumezungumza mambo mwanzo ya kazi yako ya udaktari na nini. Lakini leo nataka tufahamu sasa unajikimu vipi na vitu vingine vinaweza kuendelea ili sasa tuweze kujua nini kifanyike ama watu wafanye nini waweze kujikamua kupitia nyanja hizo. Maana ulinigusia kidogo mimi sasa nahitaji na pia watu waweze kufahamu kupitia hapo.
Una maana nachokifanya nawezaje kikanipeleka mbele kimaisha?
Ndio.
Well, siwezi kusema kwamba sipati, napata, lakini unajua kwenye maisha wa Tanzania wengi kitu ambacho kinawashinda ni kuishi katika 70.
Una maana gani?
Kuishi katika 70.
Mm.
Kuishi katika 70 ni kwamba chochote unachokipata cha kwako ni 70% tu.
Yeah.
Chochote unachokipata. Kwa hiyo whether umepata shilingi 10, umepata 1000, umepata milioni 1, ya kwako ni 70 tu. Labda nielezee kwa nini 70. Nikipata 10,000 nitakula 7,000 kama yangu, lakini 3,000 10 nitajiwekea akiba, 10 inarudi kwa Mungu aliyenipa mimi, 10 ya Kaisari.
Kaisari ni nani?
Wengi Kaisari ndio kama hizo vitu vya kulazimika, yani ni lazima ulipe bila kupenda, umependa usipende, lazima utalipa kodi kwenye biashara na mambo mengine mengine, sijui school fees whatever, yani vile vya kulazimishwa kwamba unalazimika kulipa, ile ndio ya Kaisari. Kwa hiyo unapokuwa na biashara kama hii, kama usipoishi katika 70, umepata 1000 umekula yote, kesho sio yako. Kesho sio yako nikiwa na maana kesho utashindwa kupiga hatua. Kwa hiyo ukiishi katika 70, system ambazo wenzetu walioendelea wanaishi nazo, sisemi wanaita na wenyewe kuishi katika 70, lakini ni mfumo ambao kila unachoingiza we kula 70%, 30% jiwekee, ambayo kwenye vitabu vya Mungu wanasema weka ghalani, 10% mrudishie yeye mwenyewe kama asante. Sio lazima upeleke kama ambavyo tunaambiwa lazima ije kanisani. Unaweza ukatoa kanisani, unaweza ukatoa wenye shida, unaweza ukatoa eneo lolote ambalo unahisi mimi nimejitoa ili kupata zile kudra za Mwenyezi Mungu akurudishie na wewe tena. Alafu 10 ni ile ndio nayoita hiyo ya Kaisari. Kwa hiyo tuishi katika 70. Whether ni mfanyabiashara, mfanyakazi, omba omba, ukiishi kwa namna hiyo, ukiomba ukasevu 10, ukala ukasevu, sema umeomba 1000 ukapewa 1000 ukala 700, ghalani kwako lazima kutakuwa na 300. Lakini ukila yote, kesho lazima ukaombe tena. Umeona? Kuna tofauti pia ya kuomba na kukopa. Unapotaka kufanya jambo kubwa, haina maana ile savings yako tu ndio inayokutosha, lakini unapotaka kufanya jambo kubwa na ile savings uioni kama inaweza ikakusaidia, ndio pale unapoenda kukopa ukiwa na maana ya kutaka kurudisha, utengeneze scenario kubwa au eneo kubwa tena.
Unajikopa mwenyewe.
Unajikopa mwenyewe.
Ehe, baada ya kujikopa hapo pia wanataka kufahamu unajikopaje mwenyewe sasa. Maana inakuwa ngumu kidogo.
Tunasema ile unayoiweka ghalani, kama ulikuwa una uwezo wa kwenda kukopa kwa mtu akakurudishia na faida, kwa nini uliyoiweka ghalani usijikope ukarudisha na faida? Kwa sababu unayo. Kwa utakapojikopa ukarudisha na faida, ambayo ni hulka ambayo au ni tabia ambayo watu wengi hawaiwezi, lakini ukijifunza taratibu utaweza tu. Ile iliyoko ghalani ukienda ukiikopa, rudisha na riba yake,
Yaani badala ile riba kuwapa watu wengine huko, ujiwekee wewe mwenyewe.
ili ikue. Jiwekewe mwenyewe. Lakini unapoona sasa nataka kufanya kikubwa zaidi, ndio kachukue kule ambako unachukua kwa kulipa na nani kubwa.
Endelea.
Kwa hiyo ukiishi katika 70, hakuna muda ambao utakuwa huna, kwa sababu wewe umepewa umeweka, Weza umeitafuta wewe mwenyewe umeweka. Kwa hiyo in most cases unayo pesa ndani, huwezi kuwa zero zero. So tunapokuja kusema ndani haina maana uchukue ukazifutike, hapana. Unaweza ukawa na account kama 4 5 Barclays, sijui wapi wapi wapi, ile ya Kaisari ikakaa huku, Stanbic ikakaa ya kwako, alafu ile ya Mungu ikakaa.
Hapo nina swali na nitaka nirudi hapo, bahati nzuri umekuja mwenyewe. Hizo akaunti kwa muda gani sasa unaweza kuziondoa? Kwa mfano umeweka labda miezi 6, miezi mingapi? Kwa mfano hiyo ya Mungu umesema kodi nini wanaita sadaka ama zaka, hiyo ya nyingine ya school fees na nini na nini. Kwa muda gani sasa wewe mwenyewe unaweza kutoa, ama kwa muda ambao utakayejipangia?
Unaweza ukajipangia miezi 3, miezi 6. Obvious kuna ambayo utakuwa nayo mkononi, kwa sababu kwa vijana wa sasa hivi dili za barabarani zipo, so sile yote, kula 70 alafu 30 weka. Sisemi linawezekana, lakini linatakiwa kuanzwa. Anza, utaona unaishia wapi.
Sasa kwa mfano yule anayepata 100,000 tuseme ndio mshahara wake kwa mwezi. Hebu tufanyie mahesabu kidogo hapo. Kwa hiyo kuishi kwenye 70.
Simple. 100,000 kwa mwezi. 70,000 ndio ya kwako. Kula 70,000, jipange kwenye 70,000. 30,000 weka. Kwa mwaka unazungumzia mara 12. Kuna kitu unaweza ukakifanya baada ya mwaka. Kwenye mwaka sasa ndio kule unaambiwa unaweza ukajaribu kuangalia. Kuna fungu la 10 la Mungu lile liko, kwa sababu umeweka 10 10 10, mwisho unaifanya kama zaka, unaingiza kwenye bahasha yako, maisha yanaendelea. Inatia uchungu kidogo unapoiona, maana inawezekana ukafika kule mwisho ukakuta ya zaka ile ni milioni 60 kwa wale wanaopata. Wewe weke tu, ndio ulishasema unataka kumwekea Mungu. Vinginevyo unaweza ukaibangua 20 huku 20 huku, upelekee yatima, wamama, wajane, nini kama hivyo. Lakini ndivyo ulivyopanga kwamba utafanya hivyo, utabarikiwa.
Kwa sisi vijana haswa kuvaa ndio vitu vyetu hivyo, penda nguo zile, matoleo mapya na nini. Unadhani unawashauri vipi sasa vijana kama mimi kuishi katika 70? Maana ngumu kidogo kuweza kuacha jinsi mpya imetoka, kununua jinsi na kuweka tena hela tena unaenda kuweka mwenyewe. Unawashauri vipi? Na mfano mmoja ulinipa, naomba pia utoe.
Hapana, ninachotaka kusema mimi ni kwamba kununua jeans au kuvaa kwenda na mapigo, enda nayo ndani ya ile 70. Haijashindikana, I mean imeshindikana mwezi ujao, lakini ndani ya 70. Tunaambiwa tajiri mkubwa sana hapa duniani ana pea za viatu 6. Lakini ndugu yangu una pea 18 za viatu. Kwanza unajiuliza unavaa wapi? Unaweza ukajikuta kile unachokipenda zaidi ndio unakivaa zaidi. Rarely ukialikwa ndio unavaa kile kingine. Sasa kama tajiri ana pea 6, wewe 18, huoni kuna hela imekaa tu pale ambayo ungeiweka benki, ungeizungusha ikazaa. Maana wanasema inayozaliwa ndio yako, iliyopatikana sio yako, kaiweke ili ipate kuzaa. Na lazima wewe uizalishe. Kwa hiyo still nasema kuishi katika 70 kuna manufaa yake, kwamba lazima uweke. Tunapata sana, nirudi kwa wachezaji, wanapata sana, lakini pia ile walioipata inaisha, haiendi. Hasemi 30% naiweka huko. Whether unafanya ujenzi au unafanya kitu gani, wewe katika 70%, 30 hifadhi, utafanikiwa.
Kwa hao wachezaji unaosema ni kweli, moja ya watu ambao mwisho wa siku tunaona wanaomba misaada baada ya kustaafu na nini. Umetoa kidogo ushauri, mimi ningeomba wape ushauri kwa namna nyingine pia, yani kwa msisitizo sasa, wafanyeje nao? Wanachukua labda mshahara wa 500,000 na hapo na nini na nini kwenye 70 yetu hii.
Bado nasema mchezaji akicheza muda mrefu kwenye piki miaka 10, Baada ya hapo unaona anaanza kwenda chini. Lakini ndani ya ile miaka 10 kuna hela inaingia, kama anaishi katika 70 ataiona tu. Ataiona matunda yake. Business ndogo ndogo hizi, sio lazima na wewe ukanunue sijui niseme nini basi. Of course kama unacheza professional career unatafuta biashara nzito ambayo hata ukija kuretire kule inakulipa kuliko kurudi alafu karudi benchi. Nikisema benchi unaelewa, kugongea na nini kama vile. Lakini ukiishi katika 70 lazima itakuwepo hela end of the career, lazima itakuwepo. Yaani ile jinyime kabisa. Ukiiweka mkononi utaila. Ukiiweka kwenye fixed deposit itaishi. Fix. Utaikuta tu.
Sawa, mwisho kabisa kabla sijakupa fursa nyingine ya kuweza kutueleza chochote, sasa turudi kwa upande wa pili. Kuna wengine kabisa tunajua hawana kazi kabisa kabisa. Hawa nao tunawekaje hapa?
Bado nasema weza umeiomba ukaipewa. Ya wako ni 70 tu. Huna kazi. Lakini ukipewa leo buku pale umesimama barabarani, umeiomba ukapewa buku, kula 700 bania huko huko. Pengine one day utatoka kwenye huo omba omba kwa sababu umekuwa ukisave hiyo 30 30.
Una chochote cha kuweza kutuambia labda ni sijakuuliza katika haya mahojiano na nini ili tuweze kumaliza interview yetu?
Ishi kwa raha, jipende. Zaidi ya hapo siwezi kusema kingine. Ishi kwa raha. Unachokifanya cha kwako ni cha kwako. Cha kwako kiwe cha kwako kweli, sio cha kuazima. Utaishi kwa raha.
Shukrani sana.
Asante.